Fingers way. Hey, oh my God.
Body, body, body.
Okay.
I got the beat.
Bwana basi tukiwa tunazidi kusonga mbele tena katika ya 15 episodi ya 15
What is love but you got?
Na Mr. Burudani mitamboni kama kawaida.
What is love?
Bwana ni muda sasa toka niweke episodi za filamu hii au za picha yetu hii ambayo tunaiona hapo YouTube. Kuna mission kidogo ambayo nilikuwa nakamilisha, au kuna picha kidogo ambayo nilikuwa nikimalizia ambayo sasa hivi ipo final, ambayo imezaminiwa na watu kidogo, ambayo ilinibidi nistopishe kwanza kuposti mashine hii ili nimalize kwa haraka, maana ile ilizaminiwa na watu afu walichotoa ilikuwa ni mshiko mkubwa sana. Haya bwana, basi tusonge mbele. Katika episode ya 15 mashine safi kabisa wanaita Nipende Tena, Love Me Again na Mr. Burudani mitamboni kama kawaida. Kumbuka kwa jumlisha 18155889811 unanipata kupitia WhatsApp kama Mr. Burudani.
Baby, for your love, kwako nishazama, baby nime
Haya basi ni kuahidi tu wewe shabiki yangu uliokuwa ukinifuatilia kwa muda wote huu, na pia kwa kipindi hichi nilichokuwa sitoi mwendelezo wa picha hii, basi nikuambie tu ya kwamba mwezi huu wa 7 tarehe 5 tunaimaliza mashine hii, tunaifunga mashine hii. Kwa maana hiyo, kaeni mkao wa kupokea vitu vikali na vitu vinono na vitu vyenye kusisimua, vitu ambavyo utajifunza vitu vingi sana humo ndani, au picha ambazo utajifunza vitu vingi sana kuzitazama tu. Bwana Mr. Burudani mitamboni. Basi tukaanza mashine ya kwetu hii hapa ya 15 episodi, Mr. Burudani mitamboni kama kawaida.
Deba. Shit. OG. Gimme, gimme.
Haya bwana, basi tuanzie pale pale tulipoishia katika episodi ya 14.
了，
Ambia hapana, mimi nitamsubiri mama. Anaambia vipi kama mama kuna kitu ambacho anafanya ambacho kinasababisha mama asije leo wala asikufate leo.
你妈妈不能来了。
Ambia kwa nini tusimsubiri ndani?
不行，妈妈，我
Anaambia hapana, ni lazima nimsubiri mama. Anaambia nitamsubiri hapa, kama mama atakuja mimi na mimi pia sitoki hapa.
哦，
Basi sawa. Haya. Basi wakati ule ule jamaa ndo anafika hapa. Sasa kumbuka tayari wamekosana na binti huko. Na binti kamchana jamaa yako kweli kweli.
爸爸，
Baba anaambia vipi, mbona ni usiku sana afu bado mko hapa?
这么晚了，
我在等。
Anambia anamsubiri mama, aliniahidi ya kwamba atanifuata leo.
你妈妈不会来了，我进去。
Anambia mama atakuja, nifuate ndani.
我不要。
Anambia hapana, mama aliniahidi ya kwamba atakuja, ni lazima atakuja.
妈妈说她，
我刚才已经跟你，
Nimesema kwamba mama yako hatakuja hapa, mama yako hatakufuata. Kwa nini usinielewe? Akamkamata mtoto anampeleka ndani. Ambia Shinli.
这孩子怎么这样？
Ambia vipi? Mtoto anakuaje anakataa maneno ya babake kama hivi?
孩子小，
Mtoto anakuaje sio msikifu?
小龙，告诉你，妈妈在骗你，
Anaambia Xiaolong, nisikilize vizuri. Mama yako hakutaki tena. Mama yako hawezi kukufuata hapa. Anakwenda kuolewa na mtu mwingine. Hakutaki tena wewe.
我的。
不要你了。
Anambia nisikilize vizuri. Mama yako hakutaki tena wewe.
这么说，
Ambia huwezi kuongea na mtoto kama hivyo eti bado ni mdogo huyu. Ambia unadanganya. I say, da. Ambia nisikilize vizuri. Mama yako kafanya yote haya ni kwa sababu hakutaki. Unajua kwa nini akakuleta hapa?
走，那个女人她根本不爱你了，不要再缠着她，跟我进去。
小
I say, basi jamaa alikuja kuzimalizia hasira zake kwa mtoto. Mzee alikuwa hapa.
跟孩子发什么脾气？
Ambia mbona hasira zako unazimalizia kwa mtoto? Nini tena kinaendelea?
大娘疼，
Anaambia usijali, auntie yuko hapa.
我们进屋去。
Anambia twende ndani, twende. Basi ikabidi amchukue Xiaolong, amtoe katika maeneo yale. Mama haji tena. Jamaa anadai kwamba mama anakwenda kufunga ndoa na mtu mwingine na mtaki mwanae. Ambie mniambie, nini kinaendelea?
什么样子？
Mbona umekuja umekasirika nyumbani afu hasira zako unazimalizia kwa mtoto? Nini tena?
你到底在
Ongea basi.
说话呀？
Ongea.
你要我说什么？
Ambia unataka niseme nini?
所有的事情，
Ambia umearrange kila kitu bila kunipa taarifa au bila kunipa taarifa mimi. Unategemea mimi nitasema kitu gani? I say, da.
看看，是他。
Muangalie alivyokosa adabu huyu mtoto.
生气。
Ambia usijali basi. Dogo alikuja huku ndani analia, maskini ya Mungu.
大娘说我妈妈
Ambia auntie. Anaambia hivi ni kweli mama anitaki tena ndio maana kuja leo?
不要，是真的要别
Ni Kweli mama anitaki tena? Na kwa nini mama anataka kufunga ndoa na mtu mwingine? Kwa nini asifunge ndoa na baba?
别人，大娘，
Ongea basi anti.
说我妈妈是不是？
Niambie kwa nini mama anataka kufunga ndoa na mtu mwingine na sio baba?
乖乖，
Ambia usijali. Ikabidi amvute dogo pembeni. Jaribu hata kumpa moyo maskini ya Mungu.
哭了不哭了啊，没事了。
Ambia usilie, kila kitu kitakuwa sawa. Basi tukiachana na tuje moja kwa moja upande wa pili. Yulia alikuwa huko. Binti sijui anafikiria nini maskini ya Mungu. Alivyokuwa hapa mlango uligongwa. Alikuwa ni mama yake pamoja na kaka yake.
哎，莲，你哥帮你看，
Oh ya, Yuli. Anaambia emu angalia. Kaka yako na mimi tumekuletea tarehe, emu angalia ni siku nzuri hipi.
当然，
Ambia una maana gani? Ambia siku ya ndoa of course.
你看，
Ambia muangalia, siku hii inafaa.
我还不想结婚。
Ambia mimi sitaki kufunga ndoa.
你什么意思？
Una maana gani? Eh?
结一会儿不结，
Yaani wakati fulani unadai kwamba utafunga ndoa, wakati mwingine kwamba hutofunga ndoa. Una maana gani kwa hili? Ambia unatakaje?
你还
Ambia nisikilize vizuri, nafanya hivi kwa ajili yako.
我说清楚，你到底想怎么样？
Ambia ni lazima ufunge ndoa. Leo ni lazima utueleze unataka kitu gani leo. Kwa nini unaendelea kubadili?
丫头啊，你也该。
Ambia kwa nini unaendelea kubadili mawazo yako kama hivyo?
然我跟你哥根本不知道。
Ambia mimi na kakako tunafanya hivi kwa ajili yako, eti basi itabidi utuambie hata kwa sababu gani au ni sababu gani inayokufanya usifanye hivyo. Ambia mama nimechoka.
哎呦，
Ambia njoo hapa. Sasa jamaa akamfuta.
你先回答我的问题。
Ambia leo ni lazima utueleze ni sababu gani inayotaka wewe mama, ni siku zote kwa jua unakuwa mzuri sana kwake huyu, ndio maana anakuwa kama hivi.
是护着，
放手！
Ambia niachie, sikuachie.
清楚。
Ambia leo lazima useme nini kinafanya usikubali kufunga ndoa hii. Ambia nini? Eh?
小龙不，
Umedai kwamba nimpeleke Xiaolong kule nikampeleka.
还是说我被你
Sasa hivi pia umedai kwamba Shinlia nitaki mimi kwenye familia yangu, unataka nikubaliane na wewe kila kitu ninachosema, si ndio?
于烈，站住！
Yuli. Sasa ikabidi amfuate. Binti alitoka pale kwa hasira, maskini ya Mungu. Binti anadai kwamba unataka kila kitu unachosema wewe nikusikilize. Eh? Kwa nini? Kwa nini nikusikilize kwa kila kitu? Yaani mipango ambayo utanipangia wewe. Kwa nini mimi nisikilize? I say.
听见没有？
Binti alitoka pale kwa hasira, maskini ya Mungu. Kakake akawa anamfuata. Bwana akiwa anamfuata kwa bahati mbaya. I say. Da. Che. Jamaa linalia kali toto.
怎么样啊？
你别在这假慈悲！
Anaambia usijifanye kuwa mwema, toka hapa. Ondoka. Basi jamaa aliletwa hospitalini.
认真点啊！
Ambia nini tena? Mama inauma eti.
是粉碎性骨
Ambia kidogo majeraha yake ni serious kidogo. Una maana gani?
那要怎么医治？
Vipi sasa tunafanyaje kwa ajili ya kutibu mguu wake?
质
Ambia kwa teknolojia ambayo tupo nayo kwa sasa ni vigumu sana kutibu mguu wake.
会变
Eh? Oya we, niambie, ni kwamba nyie hamwezi au ni kwamba tu unagubu dhidi yangu ambalo hutaki kunitibu? Ambao unasababisha wewe usinitibu, eh? Si ndio?
你别乱动啊！
Ambia usitikisike basi. Ambia nisikilize vizuri Mr. Lee.
是一样的。
Ni kwamba hata uende katika hospitali gani, ni kwamba majibu yatakuwa hivyo tu.
不可能，
Mama, haiwezekani kutibu mguu wangu eti. Hii ina maana nitakuwa kilema.
不会，不会，
儿子，不会，哥，
Anaambia kaka, samahani, nimesababisha yote haya.
绝了！
Anaambia nimekwisha mimi. Nimekwisha, mguu wangu hauwezi ukatibiwa tena. Basi tuachane na yale tuje moja kwa moja upande wa pili huko. Binti alimfuata jamaa nje. Jamaa ametulia hapa, anashindwa nini cha kufanya, maana binti anakwenda kufunga ndoa.
世丽，
Ambia Shinli,
是谁告诉你？
nani kakuambia ya kwamba Yulia anakwenda kufunga ndoa? Ambia nani mwingine?
亲口告诉我的，
Ni yeye mwenyewe kaniambia hivyo peke yake.
他是
Yaani kanieleza maneno hayo peke yake. Dai ya kwamba kuna mtu ambaye tayari anampenda na mtu huyo anakwenda kufunga ndoa muda si mrefu.
送过来的。
其实，
Naambia actually
玉莲就算是要结婚也没有错，
Yuli sio mtu wa aina hiyo.
生气的。
Wewe utakuwa unajua vizuri Yuli ni mtu wa aina gani.
你今天因为生玉莲的气，伤害了小龙，你觉得这样做对吗？
我也不知道，我
Binti alimuuliza kwa nini una hasira? Binti akitaka kuolewa hata hivyo pia ni vizuri. Ambia mwenyewe sijui kwa nini na hasira.
Lakini kwa kiasi najikuta tu ya kwamba siwezi nikashuhudia kitu hichi.
嫁小龙当成他们
Hata hivyo pia sikutegemea kama binti angekuwa ni mwanamke wa aina hii kwa ajili ya pesa kumleta mwanaye huku na kuolewa na mtu mwingine.
的下
Anawezaje kuwa hivi?
其实
Anaambia actually ni kwamba binti hakufanya yote haya kwa ajili ya pesa.
回他了，他一定。
你呀，心机太强闹到这个，
Anaambia wewe ni mwema sana eti. Hebu angalia katika hatua kama hii bado tu unamtetea. Binti ilibidi ainuke.
如果说出实情，
Anaambia vipi kama nikikwambia ukweli, nikikueleza ukweli wa kila kitu, utaacha kumkasirikia mtoto? Jamaa akamfuata kwa umakini. Anaambia ukweli? Vipi? Kuna kitu gani nisichofahamu mimi?
其实
Binti anaambia ni kwamba
开口要钱的，
binti yeye hakuwa anafahamu kuhusu swala hili la pesa. Kwa mara ya kwanza alikuwa ni kaka yake alotaka pesa hii.
玉
Anaambia yeye alikuwa afahamu, yule alikuwa afahamu kuhusu pesa hizi na pia alikuwa afahamu ya kwamba tunamtaka mtoto.
会把孩子知道我不能生育，
Lakini binti alipofahamu ya kwamba mimi siwezi tena kuzaa, alipogundua kwamba mimi siwezi kupata mtoto, hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa ya Yuli kutukabidhi mwanaye, na kitu alichotaka peke yake
唯一的再陪他，
他
ilikuwa ni sisi kuchukua angalifu mzuri dhidi ya mwanaye.
一家人，
以他的个性，
Anaambia tabia ya binti wewe utakuwa unaifahamu vizuri kabisa kuliko mtu yoyote yule.
这一
Ambia binti sio mtu ambaye anapenda pesa, na binti sio mtu ambaye anaweza kufanya kitu hicho kisa fedha au kwa ajili ya pesa.
他们早就认识的呢。
Binti alimwambia tu ya kwamba mambo yote haya ni kaka yake alitaka au ni kaka yake alipanga, kuanzia pesa na kila kitu.
我才嫁。
Binti alikuwa afahamu kuhusu mambo yote haya. Jamaa alivyosikia yote haya alijikuta
谢谢你，
anaambia asante.
这么晚了，
Anaambia unaenda wapi? Vipi?
我要去跟他说声对
Anaambia nataka nikaombe msamaha.
我把
Nataka nikamuombe msamaha maana nimeongea maneno ambayo sikupaswa kuongea mbele yake.
那解释了这
Anaambia vipi baada ya kuomba msamaha nini kitaendelea? Ambia Shinli.
还能给他什么惩？
Ambia mimi ni mkewe eti. Hemu angalia. Sasa hivi katika muda kama huu unatoka nyumbani unamfuata mpenzi wako wa zamani. Hivi unafikiria kwamba kwangu hii ni nzuri? Au unafikiria kwamba kwangu hii inaniweka mimi katika hali gani?
你叫我这个太太
Niambie.
心里怎么想？
Mimi nitafanyaje?
你让我情何？
Binti anaambia katika muda kama huu, saa kama hii, unatoka nyumbani unamfuata mpenzi wako wa zamani eti umuombe msamaha. Vipi kuhusu mimi mkeo? Mimi unaniweka katika hali gani? I said, da.
谁的
Jamaa alishindwa nini cha kufanya.
妆？
Basi ilibidi amfuate binti chumbani.
谁在夜里湿了眼眶？我相信有你就快天亮，远住在我
Jamaa alijihisi mtu mwenye hatia sana
心上。
kwa wanawake wote hawa wawili. I said.
一风落叶，
Unaambiwa katika maisha kitu muhimu au maamuzi ambayo
对不起。
放下
utawahi kuyafanya au maamuzi ambayo upaswi kabisa kukosea katika maisha yako ni kumuoa mwanamke ambao mwenyewe hujatokea kumpenda, au ni kumuoa mwanamke ambaye we mwenyewe hujapendezwa na mke huyo, eti kisa tu unataka kuwaridhisha wazazi wako na wewe acha ufunge ndoa.
又快心上。
Ambia ukifanya hivyo mwanangu, ukifanya hivyo mdau wangu, ukifanya hivyo shabiki yangu, utakuja kujutia maisha ya ndoa sana. Utajutia kwa nini ulifanya hivyo. Leo angalia hali ambayo jamaa yako yupo nayo sasa hivi katika ndoa yake. Anashindwa nini cha kufanya.
古道西，
Kiamfen anajua kabisa kwamba huyu ampendi yeye.
Anajua kabisa katika moyo wake yeye sio mtu ambaye yupo katika moyo wa jamaa yako, lakini baada ya yote atafanyaje?
夜里
Unaambiwa ni penzi la ngambo moja.
有你就快天亮，你永远住在我的
Katika maisha kosea kila kitu, lakini sio kukosea mke utakayeoa, maana huyo ndiye utaishi naye milele, huyo ndiye utaspend the rest of your life na mtu huyo.
不到西。
Jamaa ambia Kianfen,
隔壁的人儿把
我不是故意要伤害
ambia mimi sikumaanisha kukuumiza wewe, samahani.
你，我以后一定会。
Nitahakikisha ya kwamba kwa baadaye nazicontrol hisia zangu.
会有多情伤？爱恨泪两
Binti alimfuata na kumkumbatia mmewe.
神话让
I said, da.
究竟会有多长时间？
Aya. Bwana, basi hiyo ilikuwa ni episodi ya 15. Tukutane moja kwa moja katika episodi ya 16 na Mr. Burudani mitamboni kama kawaida, tukizidi kabisa kusonga mbele. Kumbuka namba zangu ni zile zile, ni cheki kupitia WhatsApp kama Mr. Burudani the Jolly Voice. Unanipata huko kama Mr. Burudani. Ni cheki sasa
Nakupenda ni wewe
kujumlisha 18155889811. Unanipata kupitia WhatsApp. Hiyo ilikuwa ni episode ya 15. Tukutane moja kwa moja katika episode ya 16 na Mr. Burudani mitamboni kama kawaida, tukizidi kabisa kusonga mbele. Mashine safi wanaita nipende tena, love me again. Na Mr. Burudani mitamboni kama kawaida. Basi mi sina la zaidi la kusema, sina cha zaidi cha kuongea. Ningependa tu nikukaribishe katika episode ya 16. Here we go.
Kwako sichomoi,